Huzuni imetanda katika vijiji vya Mupeli na Wenyila, wadi ya Matulo kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi baada ya vijana wawili kuuliwa kwa njia tatanishi. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, mmoja aliuliwa na vijana wanne na mwingine kuuliwa na umati uliokuwa na ghadhabu usiku wa kuamkia leo.
Kulingana na familia ya kijana aliyeuliwa wa kwanza katika kijiji cha Wenyila, Paul Wekesa, ikiongozwa na babake Ben Wekesa, mwanao alikuwa anatoka sokoni Malaa mwendo wa saa 12 jioni na kisha kuvamiwa na vijana wanne waliomjeruhi kwa silaha butu. Kijana huyo aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Alivamiwa na vijana wanne ambao kwa sasa tunasema wanajulikana, wakamtunga kisu. Msamaria mwema alijaribu kumtembeza, kumpeleka hospitali Kingdom, hawakumweza, lakini wakamrefer kwa County Referral Hospital. Kufika huko mwendo wa saa 5 kijana aliaga dunia.
Watoto kutembea usiku, kwa sababu unaona wanatembea na mapanga, wanatembea na nyundo, wanatembea na marungu ambayo wameweka misamari juu. Hiyo inaleta maneno mbaya sana.
Na baada ya vijana kufahamishwa kifo hicho mwendo wa saa 5 ya usiku, walifululiza hadi kijiji cha pili cha Mpeli na kumshika Oliver Siangu, mtuhumiwa katika mauaji hayo, na pia kumuua. Katika vuta ni kuvute hiyo, vijana zaidi ya 50 waliovamia boma hilo walimjeruhi mamake mshukiwa alipokuwa akijaribu kumtetea mwanawe.
Kwa hiyo heka heka, jirani wetu alikuwa na function nyingine ya matanga ya mtoto wake. Wakati habari ilifika kwamba huyo kijana ameaga dunia, vijana wengine walitoka wakaenda kutafuta wale wenye wametenda ile kitendo ya kutunga huyo kijana kisu.
Ule usiku wa manane karibu saa 7 wakaenda naye mpaka karibu kule mto Wenyila, na ikasemekana ya kwamba pia wakamuua.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa Misikhu Paul Kisuya amesema kuwa hawajabaini sababu kuu ya kuuliwa kwa kijana wa kwanza Paul Wekesa, huku akiwataka wananchi kutojichukulia sheria mikononi mwao.
Chochote kikitokezea, tukitaka kupata ukweli, ni vyema tufuate utaratibu ili tukapate kujua vile imetokezea, ni nini ilikuwa chanzo cha maafa kama hayo, kuliko tuchukue sheria mikononi mwetu.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Tutoke.